Kipekee Mheshimiwa Rais, niruhusu nimtambulishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam akiambatana na katibu wa mkoa pamoja na mneki wetu, popote pale walipo wasimame tuweze kutambua uwepo wao. Lakini Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambulishe kamati yetu ya ulinzi na usalama, nikimaanisha rasi pamoja na wakuu wote wa wilaya, mambo sasa na timu nyingine nao wasimame tuweze kutambua uwepo wao. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nikutambulishe wabunge wetu walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wabunge wote kuanzia wabunge wa majimbo pamoja na wabunge wa viti maalum. Mheshimiwa Rais, tunao wazee pia wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimemwona wakiongozwa na Mzee Butiku, lakini wako wazee wengine. Naomba pia wazee wote wa mkoa wetu wa Dar es Salaam popote pale mlipo msimame. Mheshimiwa Rais, hao wazee waliniambia wako wengi sana, kwa hiyo wanatamani siku nyingine hiyo ni siku ya wazee tu kupokea ndege. Nikasema si itakuwa ni ndege ya 8 au ya 9. Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha kamati yetu ya amani na viongozi wetu wote wa dini ambao wamefika mahali hapa. Wengine kwa sababu ya siku ya Jumapili, Mheshimiwa Rais, kama Askofu Malasusa alikuwa na jambo anafungisha ndoa ya mchungaji, Askofu Sospeter yuko njiani anakimbia, walikuwa wanamalizia ibada. Kwa wengine wako njiani wamesema hata waje waiguse tu ndege. Mheshimiwa Rais, naomba nikutambulishe wananchi waliokuja kuungana na wewe kwa makundi yote. Popote pale wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba msimame. Wamachinga, mama ntilie, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Dar es Salaam oye! Magufuli oye! Wataweza? Mheshimiwa Rais, Merry Christmas and Happy New Year. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nianze kwa kukutakia salamu njema kabisa za Krismasi na za mwaka mpya, mwaka 2019. Sisi tunayo matumaini makubwa kwa mapenzi mema Mwenyezi Mungu ya kukulinda, tunayaona mengi na tunaamini Mungu atatuvusha tupate kuona mwaka 2019, mwaka 2020 kwa utimilifu wa ahadi ulizozitoa mwaka 2015. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, kuna mjadala mkubwa sana unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sisi vijana kidogo tuko sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sina ufahamu mzee kama umejiunga na wewe kwenye Instagram. Lakini sisi kwenye Instagram, kwenye Twitter tuna mijadala mikali sana. Na mjadala unaoendelea Mheshimiwa Rais, watu hawataki kukubali kama wewe uko madarakani kwa miaka 3. Mabishano yetu ni kwamba wewe umekaa kwenye uongozi zaidi ya miaka 7. Na mimi nang'ang'ana kuwakumbusha sio miaka 7, ni miaka 3. Na kwa nini wanabishana? Tunabishana kwa sababu spidi ya maendeleo inafanana na mtu aliyekaa madarakani zaidi ya miaka 7. Kwa hiyo watu wanapoangalia standard gauge, watu wanapoona flyover zinajengwa, iwe ni Ubungo, iwe ni Tazara, iwe ni pale Aga Khan kuelekea Koko, watu wanapoona miradi ya umeme, wanapoona elimu bure, wanapoona ndege zinaongezeka, wanafikiri umekaa madarakani miaka 7. Naomba niwatambulishe na niwakumbushe Watanzania, tulimchagua mwaka 2015 mwezi wa 10, mpaka leo hii ametimiza miaka 3. Kwa hiyo hana miaka 7, ana miaka 3 madarakani. Mheshimiwa Rais, la pili ambalo ndio la mwisho, namna pekee ambayo nimegundua tunaweza kukuunga mkono, tunaweza kukuombea heri, ni sisi wenyewe kuwa walipa kodi waaminifu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo nimekuja kulibaini. Maneno yote haya viongozi wako tukiyasema bila kulipa kodi, tukiyasema bila kuhamasisha watu kulipa kodi, hatutaweza kukutia moyo zaidi.
Sababu mapinduzi unayoyafanya ni matokeo ya ulipaji wa kodi, na spidi ya ulipaji wa kodi ndio inaweza kuongeza spidi ya utendaji wako. Kama kuna mambo hayajatimia na unataka yaendelee kutimia, ni ombi langu kwa wananchi hasa wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa ni wakati mwafaka wa kulipa kodi. Na kwa nini Mheshimiwa Rais anasema ni wakati mwafaka? Ni kwa sababu tunaona matokeo ya kodi tunayoilipa. Tunaona mianya ya rushwa ikiondoka ndani ya taasisi za serikali na taasisi za umma na kwa Watanzania kwa ujumla. Tunaona hata shilingi moja inaleta tija kwa maendeleo ya pamoja, si maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kwa niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tushikane mikono, tumuunge rais wetu kwa vitendo kwa kuhakikisha kwamba tunalipa kodi. Mheshimiwa Rais, baada ya hapa kwenye Krismasi utaona kidogo mimi nitakuwa niko kimya na rais wangu, tutapotea kidogo, si kwamba tutakimbia ofisini, hapana. Tunaenda kujifungia kutengeneza mkakati kabambe wa kuhakikisha Dar es Salaam inaongoza kwa kulipa kodi, na huo ndio mchango mkubwa naoamini tunaweza kukupatia kuhakikisha 2019 si tu kwamba unatimiza ndoto yako, bali Watanzania wengi wanaona matunda mema. Mwisho ni kushukuru sana na kuombea kila la heri. Sisi tunaamini kila unachokifanya mkono wa Mungu uko pamoja na wewe, na viongozi wote kwa kweli wanakutakia heri. Karibu tena Dar es Salaam. Asante kwa utimilifu wa kazi kubwa unayoifanya. Mungu akubariki sana. Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Naomba tumshukuru mkuu wa mkoa kwa makofi mengi na
Ni mkuu
Wewe umekaa kwenye uongozi zaidi ya miaka 7. Na mimi nang'ang'ana kuwakumbusha sio miaka 7, ni miaka 3. Na kwa nini wanabishana? Tunabishana kwa sababu spidi ya maendeleo inafanana na mtu aliyekaa madarakani zaidi ya miaka 7. Kwa hiyo watu wanavyoangalia standard gauge, watu wanapoona flyover zinajengwa, iwe ni Ubungo, iwe ni Tazara, iwe ni pale Aga Khan kuelekea Koko, watu wanapoona miradi ya umeme, wanapoona elimu bure, wanapoona ndege zinaongezeka, wanafikiri umekaa madarakani miaka 7. Naomba niwatambulishe na niwakumbushe Watanzania, tulimchagua mwaka 2015 mwezi wa 10, mpaka leo hii ametimiza miaka 3. Kwa hiyo hana miaka 7, ana miaka 3 madarakani. Mheshimiwa Rais, la pili ambalo ndio la mwisho, namna pekee ambayo nimegundua tunaweza kukuunga mkono, tunaweza kukuombea heri, ni sisi wenyewe kuwa walipa kodi waaminifu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo nimekuja kulibaini. Maneno yote haya viongozi wako tukiyasema bila kulipa kodi, tukiyasema bila kuhamasisha watu kulipa kodi, hatutaweza kukutia moyo zaidi. Sababu mapinduzi unayoyafanya ni matokeo ya ulipaji wa kodi, na spidi ya ulipaji wa kodi ndio inaweza kuongeza spidi ya utendaji wako. Kama kuna mambo hayajatimia na unataka yaendelee kutimia, ni ombi langu kwa wananchi hasa wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa ni wakati mwafaka wa kulipa kodi. Na kwa nini Mheshimiwa Rais anasema ni wakati mwafaka? Ni kwa sababu tunaona matokeo ya kodi tunayoilipa. Tunaona mianya ya rushwa ikiondoka ndani ya taasisi za serikali na taasisi za umma na kwa Watanzania kwa ujumla. Tunaona hata shilingi moja inaleta tija kwa maendeleo ya pamoja, si maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kwa niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tushikane mikono, tumuunge rais wetu kwa vitendo kwa kuhakikisha kwamba tunalipa kodi. Mheshimiwa Rais, baada ya hapa kwenye Krismasi utaona kidogo mimi nitakuwa niko kimya na rais wangu, tutapotea kidogo, si kwamba tutakimbia ofisini, hapana. Tunaenda kujifungia kutengeneza mkakati kabambe wa kuhakikisha Dar es Salaam inaongoza kwa kulipa kodi, na huo ndio mchango mkubwa naoamini tunaweza kukupatia kuhakikisha 2019 si tu kwamba unatimiza ndoto yako, bali Watanzania wengi wanaona matunda mema. Mwisho ni kushukuru sana na kuombea kila la heri. Sisi tunaamini kila unachokifanya mkono wa Mungu uko pamoja na wewe, na viongozi wote kwa kweli wanakutakia heri. Karibu tena Dar es Salaam. Asante kwa utimilifu wa kazi kubwa unayoifanya. Mungu akubariki sana. Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Naomba tumshukuru mkuu wa mkoa kwa makofi mengi na vigelegele.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akifanya ukaribisho na utambulisho wa wageni wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba nimwalike Injinia Dr.
Na sasa anayekuja ni Mhandisi Leonard Chamuriho, katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, naye anakuja kutambulisha viongozi mbalimbali Wa kitaifa.
Leonard Chamuriho, Katibu Mkuu Uchukuzi, aifanye kazi kwa utambulisho wa viongozi wa kitaifa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, napenda kuchukua fursa hii kuwatambulisha viongozi wa kitaifa